Wananchi, ni kuongea kuhusu viongozi. Mimi leo nataka kuongea kuhusu swali ambayo imeresiwa hapa hivi ya mambo ya goonism. Mr. Speaker, mimi nimewahi pigwa ngeta. Najua vile ngeta inakuaga. Ninaelewa vizuri. Na wacha niseme hivi, nchi yetu iko mahali ambapo hakuna nchi yote ingependa kujipata. Kwa sababu tumetoka mahali ambapo tulikuwa tunalilia usalama ama tunasema tuko na usalama, sasa tuko na serikali tu. Alafu huyo mtu saa hizi ati ndio tunaita kiongozi wa taifa. It's a big failure on the part of the people of Kenya. Mr. Speaker, msitarajie usalama kama watu ambao wamekuwa wakihusika kwa mambo ya kukosesha usalama nchi, wao ndio wako katika uongozi. It will never happen, it can never happen. But I want to say this. Tunajua adui yetu ni nani. Tunajua adui yetu ni nani. Na wacha nitoe onyo kwa viongozi ambao wako katika utawala. Tafadhali, hii nchi si yenu. Hii nchi ni ya wananchi na wananchi wanahitaji kitu inaitwa usalama ili waweze kufanya maendeleo katika taifa lao. Bila maendeleo, hata ushuru ambayo wewe unaokota siku ya leo hautaweza kuokota. Mr. Speaker, lazima raia kama sisi raia tuamuke na tuseme ya kwamba we need peace ili tuweze kufanya maendeleo yetu. Hakuna shule kama hakuna usalama. Hakuna biashara itafanyika kama hakuna usalama. Hivyo basi viongozi ambao wako hapa hivi, na unajua ni jambo la aibu sana. Nilisikia juzi watu wakibishana, oh, Murkomen anasema ya kwamba hajaona gun ambaye wanasumbua watu. Huyu mdogo wake Raymond anasema ya kwamba shua mawe. Jameni, na nyinyi ni viongozi mko kwa serikali na hamuoni, mnafanya kazi katika utawala mkifanya nini? Si muondoke watu wengine wachukue serikali. Because haiwezekani kuwa ati hamjui goons ni kina nani na nyinyi ndio mko katika utawala. Lazima tudumishe usalama, lazima tudemand usalama, maana hiyo ndio kichocheo yetu ya kuweza kuendelea. Namba 2, Mr. Speaker, nimeuliza swali nikauliza hapa hivi. Raila alituambia kwamba baada ya kutoa William Ruto katika utawala, basi nini ifanyike? Leo nataka kuwapea Wakenya wajibu. Hili jibu si la viongozi, hili jibu ni lako na wewe na yule mwingine ambaye ni Mkenya wa raia wa kawaida. Sisi hatutoi William Samoei Ruto katika uongozi, tunatoa kitu inaitwa system. System ambaye hata leo Kalonzo mwenye mimi nashabikia akiingia pale bado atakuwa kwa system. Na siku moja nikasema hapa, raia msipokuwa makini na taifa lenu, raia msipokuwa waangalifu na taifa lenu, vijana, wamama, wazee, msipokuwa waangalifu na taifa lenu, I can assure you leo mtatoa William Samoei Ruto, Kalonzo akiingia kesho mtapata maandamano yanafanyika, vijana wanapigwa risasi kwa barabara. Wamama lazima mkatae kuzalia viongozi watoto kuua kwa barabara. Vijana lazima mtetee ndugu zenu ambao wanatoka kwa barabara wanapigwa risasi. Lazima mkatae. The problem is not William Samoei Ruto today, and I want to tell you the problem is the system, and that is the system that you want to kuondoa ili tuwe na serikali ambaye iko na msingi halisi ya kulinda maisha, kulinda mali na kutetea watu wake. God bless you.
Nani, mheshimiwa, naomba nikuulize tu swali moja alafu ujibu direct na unapeana kipaza sauti tafadhali.
Uliza Mr. Speaker.
William Ruto vile aliingia kwa kuwa rais wa Kenya alikuwa amenyang'anywa mamlaka yote. Na akafanya vile alifanya akaingia. Saa hii daktari ndio rais wa Kenya. Hebu ambia hao raia mtafanya aje ndio mtoe William Ruto kwa uongozi?
Mr. Speaker, hiyo ni topic.
Hiyo kitu koja, hiyo kitu hata mimi imefanya hata kwangu nimepanga familia. Yaani wao anafikiria hata ule mwanadada akileta mkono ni kama ananichokoza. Wao anafikiria sana. William Ruto alitoka msitu na akawa rais wa Kenya. Saa zile mnaenda election, William Ruto bado atakuwa na mamlaka nusu, si ndio? Kulingana na katiba ya Kenya.
Exactly.
Juu najua mtu wa opposition hatapewa bendera ya rais ati kwa sababu Kasonga aende, hapana. Watapunguza mamlaka, hata akienda Sugoi kupiga kura, ndege yake itakuwa na bendera ya Kenya, si ndio?
Ni kweli.
Kuonyesha yeye ndio rais wa Kenya.
Ni kweli.
Nataka kusaidia wananchi hapa. Mtatukia gani?
Mr. Speaker, umesema ya kwamba William Ruto alitoka kwa Kwa msitu akakuwa rais.
msitu. Yes.
Ule ambaye anasema William Ruto alitoka kwa msitu akaingia kwa kiti ni mtu ambaye haelewi siasa.
Sasa mimi sielewi siasa.
Uelewi siasa, ngojea nikuambie Mr. Speaker.
Haya, niambie tafadhali.
Mimi niliambia watu wakati mmoja hapa tukikampaign kwa Azimio, nikawaambia kwamba mnasema mko na system, hamuna system. Aliye na system ni William Samoei Ruto.
Hata wakati huo mkisema amenyang'anywa mamlaka. And I've told you, hii nchi hakuna nchi mko nayo, Mr. Speaker. Hii nchi inatawaliwa na goons. Hii nchi inatawaliwa na cartels.
Haya, ngoja hapo. Sasa saa hii nani ako na system? Ni Kalonzo, Matiang'i ama William Ruto?
Mr. Speaker, I'm coming there.
Nauliza tu.
Tulia. Saa hizi mwenye ako na system, mwenye ako na system saa hizi ni raia wanaamua.
Ni nani? Yes.
Tulia, nitakujibu Mr. Speaker. Nitakujibu. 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 System saa hizi ni raia. Na by the way Mr. Speaker, wale walioweka William Samoei Ruto katika power si system, ni raia. Raia ndio walipiga kura wakaweka William Ruto pale. Mr. Speaker, system mahali ilisaidia William Samoei Ruto ni mahali pamoja. Na nikaambia watu hapa, wacheni kuongea mambo ya system maana hamuelewi system ni nini. Ruto mwenyewe akawauliza, hii system mnaulizaga iko wapi? Ambaye sijui. Mimi naijua. System ni mtoto wa Ruto ni mtu wa system. Wakati alimaliza university alijiingia katika serikali ya Moi. Akalelewa pale kisiasa. Kidogo kidogo akakuja kwa baba. Nani? Mtoto wa system. System ni cartels, Mr. Speaker. Now cartels, niliambia watu hapa nikawaambia msitarajie Raila akuwe president. Kwa nini? Kwa sababu system yenyewe ndio inamfight. Kwa nini? Ni wezi, ni wakorofi wale ambao wamejienstress kwa serikali. Kwa hivyo hii system itahakikisha kwamba imeblock Raila ili asikuwe president, maana Raila anasema ya kwamba nikiingia nitaanza 1963 mahali ambapo wakora walianza kuibia, hapo ndio nitaanza kurudisha mali ya nchi yake.
Sawa. Sawa sawa.
So William Ruto saa hizi raia wamesema hawamutaki. Wale ambao ni system wenyewe wamesema hawamutaki kwa sababu alipoingia, kitu ya kwanza alishortchange raia. Kitu ya pili akashortchange wale wakora ambao wanafanyanga cartels, wale wanafanya biashara na serikali, akawashortchange, akaongeza mambo ya ushuru ya makampuni. Now these are the people running the economy.
Okay.
Mr. Speaker, this man one term na hakuna kitu ya kumuokoa pale unless atawale kwa kisu.
Okay, sawa. Mpigie mbunge makofi tafadhali.